Mabao manne yaliyofungwa na wachezaji Donald Ngoma, Hamisi Tambwe aliyefunga mawili na kiungo Thabani Kamusoko yametosha kuihakikishia mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Yanga ushindi dhidi ya bao moja la JKT Ruvu. Mpambano huu uliopigwa kwenye uwanja wa Taifa umehakikisha Yanga pointi 9 na kuzidi kujiimarisha kileleni katika msimamo wa ligi kuu. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Jacobo Marcus.
Katika mchezo huo Yanga wameonyesha tangu mwanzo dalili za kutoka na ushindi mzito kutokana kwa zidi maarifa dimbani wapinzani wao, huku bao pekee la mafande hao likifungwa na Naftan Nation. Kwa matokeo hayo yanazidi kumpa wakati mgumu kocha Fred Felix Kataraia Minziro kutokana na kupoteza michezo mitatu mfululizo, huku akishika nafasi ya mwisho katika msimamo wa ligi hiyo yenye timu 16. Huko Shinyanga, chama la wana Stand United imewapa ahueni mashabiki wake kutokana na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya African Sports, mabao yaliyofungwa na mshambuliaji Elias Maguli kipindi cha kwanza na ngwe ya pili. Ni mchezo wa tatu kwa wageni hao wa ligi kuu wana kimanumanu kupoteza baada ya fungua dimba kufungwa na Simba kabla Mwadui FC kuwachapa mabao 2-0. Jijini Tanga, wenyeji Mgambo Shooting baada ya kipigo dhidi ya Simba imekataa kugeuza chochoro baada ya kuifunga Majimaji bao 1-0, mchezaji Fuli Maganga akipachika wavuni bao hilo la pekee. Majimaji baada ya kutakata nyumbani kwa ushindi dhidi ya JKT Ruvu na Kagera Sugar wameanza kuonja joto la kufungwa baada ya kupoteza mchezo huo wa tatu. Mara baada ya mchezo huo, makocha wa timu hizo Bakari Shame wa Mgambo Shooting na Hassan Banyai wa Majimaji wametoa maoni yao kuhusiana na mpambano huo.
Vijana wangu wamecheza maelekezo makubwa sana, na kile ambacho tulikuwa tunataka kwa mchezo wa leo ni ushindi tu na si kitu kingine, na Mungu amejalia matokeo yanapatikana. Na kupitia mchezo huu naamini sasa spirit ya timu yangu itakuwa imerejea na tunajiandaa sasa kwa mechi nyingine inayofuata mjini Mbeya, na naamini kabisa kwamba Mgambo soon itarudi katika kiwango chake.
Tulikuwa tuna matatizo ya kumalizia, tumetengeneza nafasi takriban 6 tumekosa kuzitumia. Lakini niseme sisi kama walimu, hiyo ndo kazi yetu, tutakwenda kufanya marekebisho ili mechi ijayo tuone tunarudi katika hali yetu ya mchezo kama kawaida. Lakini niseme nimesikitishwa na kitendo ambacho kimetokea. Tumepuliziwa dawa chumbani kwetu. Mimi nimewashwa mpaka koo, mpaka macho yananiuma. Dawa wamespray dawa chumbani kwetu. Hiki kitendo sio cha kiungwana wala sio cha fair play.
Mchezo mwingine umepigwa huko jijini Mbeya, Prisons wamezinduka kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wapinzani wao wa jijini humo Mbeya City. Ligi kuu soka Vodacom Tanzania bara itaendelea Jumapili hii, Simba wakiwa uwanja Taifa wataumana na wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar. Jijini Tanga, Toto watakuwa wageni kwa Coastal Union, wakati huko Manungu Mtibwa Sugar watacheza na Ndanda FC na huko Shinyanga Mwadui FC watakuwa kibaruani dhidi ya Azam FC.
Waimbaji.